E bana, ingoma inaanzia pande za supermarket. Kuna udada anaitwa Elika. Hapa nakutana na mwana, huyu jamaa anaitwa Charles. Elika, hivi unafikiri utaniepuka mpaka lini? Charles, nishakwambia sikuwa sikuhitaji. Kwa nini usi move on tu lakini? Move on, move on niende wapi? Mimi ndiye mwanaume naweza kuvumilia ujinga wako. Ujinga wangu upi? Kwa nini una nini lakini? Mbona unakuwa king'ang'anizi kwa mwanamke asiyekupenda? Sikupendi. Asa wakiwa wanabishana, kuna mwana anatokea na ndinga fulani hivi kali balaa. Asa Elika akaona hii ndio fursa ya kumkomesha Charles. Unamwona ule pale ndio boyfriend wangu. Basi akamrukia akamchapa kisi. Si unaona nilikwambia boyfriend wangu ni mtanashati sana. Asa huyu jamaa anaitwa Charles akawa anashangaa, huyu dada vipi? Mbona ananikisi afu hata simfahamu? Lakini ghafla kuna mwanamke anatoka ndani ya ile supermarket. Richard, baby, naweza kuelezea simfahamu ule mwanamke. Unasema mfahamu wakati nimemuona kwa macho yangu mawili anakukisi. Baby, lakini sijamkisi mimi, yeye ndo amenikisi. Richard, siwezi kuamini kwa hichi ninachokiona. Inaonekana kuna mambo mengi unayafanya na mimi siyatambui. Baby, lakini sio kama hivyo unavyofikiria. Richard, naomba uniache, usinishike kabisa. Basi pale udada akaondoka, akakasirika kinoma. Udada anaitwa Stacy, ni girlfriend wa Richard. Asa Stacy amefika nyumbani, akawa analia kinoma kwa kile alichokiona kule supermarket. Ni mwanaume wa aina gani huyu anaweza kunifanyia hivi? Huku mlangoni Richard ni amekomaa kugonga mlango, anagonga kinoma. Stacy, naomba unifungulie. Stacy, unajua vile ninavyokupenda, siwezi fanya kitu chochote cha kukuumiza. Nisintofahamu tu, hujaelewa imekuwaje. Fanya uondoke, sina muda wa kukusikiliza. Nimekuona kwa macho yangu, haina haja ya maelezo hiyo. Basi jamaa akasepa. Asa huku upande mwingine, Elika amefika nyumbani, akawa anamuelezea rafiki yake juu ya kile kilichotokea kule supermarket. Umefanya nini? Kwa hiyo, kwa sababu tu ulitaka kumkimbia Charles, ukaenda kumkisi mwanaume wa watu, tena akiwa na mwanamke wake. Ah, sasa mimi ningejuaje kama mwanamke wake alikuwa pale? Mimi nilimuona yupo mwenyewe. Hivi unajua kuwa umemuingiza huyo kaka kwenye matatizo sana? Umekosea sana. He, mimi kosa langu liko wapi? Mimi sikujua kama na mwanamke wake atatokea pale, ila namuonea huruma yule kaka. Yaani ni bora ujionee huruma wewe mwenyewe kwa sababu nina uhakika akikukamata atakunyofoa hayo masikio. Huku tena tunamwona mwanetu Richard yuko ni amechanganyikiwa balaa, ni ana stress kinoma. Richard, nafikiri haupo kwenye hali nzuri. Hivi kwa nini usitulie? Jaribu kutuliza jazba. Unategemea nitulie wakati mchumba wangu anafikiri kuwa nimemcheat? Hajanipa nafasi ya kujielezea. Na kuelewa vizuri, lakini hawezi kuwa tayari kuongea na wewe sasa hivi. Ni lazima atakuwa amepaniki pia. Lakini sijafanya hicho kitu mimi. Sijamkisi yule mwanamke na wala hata simfahamu. Na vipi kama hatuniamini? Vipi kama akiahirisha kufanya harusi yetu sababu ya hicho kitu kilichotokea? Richard hawezi kufanya hivyo, niamini mimi. Kama kweli anakupenda, ni lazima tu atarudi na hiyo harusi itafanyika. Huku upande mwingine nyumbani kwa Stacy, Stacy yuko zake chumbani kwake, lakini kuna mwana akaingia. Vipi? Bado unamlilia? Kama ningekuwa sikufahamu vizuri, ningehisi labda una mapenzi ya dhati na huyo jamaa, lakini nakufahamu vizuri. Nafikiri tumepata sababu sasa. Kisha akaanza kucheka. Hasa huyu jamaa ana mahusiano na Stacy kwa muda mrefu sana, na Stacy anamuelewa sana huyu jamaa kuzidi anavyomuelewa Richard. Kwa hiyo hapa Stacy amepata sababu ya kuachana na Richard ili awe huru na jamaa anayemuelewa. Oh, nimeigiza sana kumpenda yule mwanaume. Huyu jamaa anasema, nafikiri nikuite drama queen. Hilo jina linakufaa. Tuondoke zetu sehemu ambayo tutafurahia mahusiano yetu. Nakupenda sana Stacy. Asa Richard ni alimind kinoma kitendo cha Elika kumkisi na kumharibia mahusiano yake, na akaanza msako kumtafuta Elika ili amshughulikie kwa kile alichokifanya. Akaja huku supermarket walipokutana, anajaribu kuangalia angalia, lakini wapi, Elika hajatokea yale maeneo. Wakati anarudi nyumbani akiwa kwenye gari, kuna mdada akamuona ana umbo kama la Elika na nywele zinafanana na zile zile za Elika. Akaenda akamshika mkono yule dada. Eh, vipi wewe kaka, kuna shida yoyote? Ah, samahani nimekufananisha na mtu. Ah, ni sawa usijali. E bana, za mwizi 40. Hatimaye Richard akamuona Elika kwenye ile ile supermarket walokutana ile siku. Akaongeza spidi ya gari ili amgonge. Bahati nzuri Elika akalikwepa lile gari. We dereva, una shida gani? Ni ujinga gani huu unafanya? We ni taira eh? Unataka kuniua au? Asa Richard anasema, ulifikiri utajificha baada ya kile ulichokifanya? Hivyo unaongea ujinga gani wewe? Kujificha kujificha nini wakati ndio unataka kunigonga na gari? Yaani kidogo niue. Oh, kwa hiyo kidogo nikuue, si ndio? Wakati wewe umeshaua mahusiano yangu, umeshaua maisha yangu, afu sasa hivi unapindua mdomo wako. Kuua mahusiano yako kivipi? Kwa hiyo unajifanya unikumbuke au sio? Kwa hiyo unadhani kila mtu nitakayekuwa nakutana naye huko njiani mimi nitakuwa namkumbuka? Wewe mwanamke ulinipiga kisi hadharani tena mbele ya mchumba wangu. Eh, Elika ndo anasanuka sasa. Kumbe ni wewe? Ah, hapana sio mimi, ni babu yako. Oh bro, samahani. Sasa sikia, tunakwenda wote nyumbani kwa mchumba wangu na utamwelezea kila kitu kuwa mimi hata sikufahamu. Ha? Kwenda wapi? Hapana, mimi siwezi kwenda sehemu yoyote. Huwezi kwenda eh? Richard akaona huyu anijui, ni akambeba kwa nguvu akamuingiza kwenye gari ili waende wote kwa Stacy. Wakiwa kwenye gari, Elika anajitetea, bro, naomba unisamehe, sikujua kama mchumba wako yuko pale. Yaani ni bora uanze mazoezi ya namna tutakavyojielezea tukifika huko, sababu sitokuelewa kabisa kama Stacy asiponirudia. Lakini mimi nilijua upo single. Nipo single? Mwanaume kama mimi nawezaje kuwa single? Na ninaapa kama Stacy hatakuja kunirudia, utajua upande wangu wa pili ukoje. Asa walivyofika Elika akashuka ili akamwelezee Stacy namna ilivyokuwa, lakini amefika pale amegonga mlango mara kadhaa, hakuna anayejibu wala kutoka nje. Ikabidi Richard naye ashuke kwenye gari, ameenda pale amegonga mlango lakini kimya. Stacy, naomba ufungue mlango tafadhali. Stacy, naomba ufungue mlango, lakini ukimya umetawala. Wakaondoka. Haya, huku tena hii siku Richard asubuhi na mapema ashafika nyumbani kwa Elika, akagonga mlango, Elika akatoka. Ah, Richard unafanya nini hapa? Niko hapa kukuchukua twende nyumbani kwa Stacy. Umesema nini? Kwa nini una matatizo ya kusikia? Richard, mimi naenda kazini, huu ni muda wa kazi. Yaani mpaka pale lisola langu itakapoisha ndio nitakuacha. Richard, kwa nini usikie na girlfriend wako mkamaliza hizi drama zenu? Ah, unasema ni drama? Kama utaingia kwenye gari sasa hivi ndio utakwenda kuziona drama Pro Max zenyewe zikoje. Mimi naomba niwajulishe tu polisi juu ya hili swala. Ah, ni sawa. Unataka namba za UCD nikupatie kabisa umpigie? Ni rafiki yangu ule, naweza nikakupatia. Basi basi siwe kesi, twende. Wamefika nyumbani kwa Stacy, Elika akawa anagonga mlango. Stacy, Stacy akatoka. Vipi, nikusaidie nini? Jina langu ni Elika. Hebu subiri, sura yako sio ngeni machoni kwangu, ni kama nilishawahi kukuona mahali. Naomba nikumbushe. Nimekuja kuomba radhi. Kuomba radhi? Kivipi yani? Mimi ndiye nilisababisha mkagombana na Richard. Oh, sasa nimekukumbuka. Kwa hiyo ndio uliomchukua Richard kutoka kwangu na bado unapata ujasiri wa kuja nyumbani kwangu. Hapana Stacy, sio kama unavyofikiria, haipo hivyo. Nilikuwepo pale, niliona kila kitu. Ni kipi unachotaka kunielezea? Unajua sipo tayari kusikiliza upuuzi wako, kwa toka nyumbani kwangu. Lakini Stacy, nimesema toka hapa. Asa Elika akarudi kwenye gari, anamwambia Richard kuwa imeshindikana. Richard akashuka, akaenda naye kugonga mlango pale. Stacy akatoka, ni amemind balaa, akawamwagia maji. Nimesema sitaki kuwaona hapa. Ambacho mwelewe ni kipi? Elika anasema, kwa hiyo hichi ndio ulitaka nifanyie. Nishakwambia mwanamke akupendi, move on na maisha yako. Richard akawaka, usiniambie kipi nifanye au kipi nisifanye. Umeshaharibu harusi yangu. Harusi ipi? Yaani watu wanaachana siku moja kabla ya harusi. Sembuse itakuwa nyie. Asa kesho yake mapema tena Richard akafika nyumbani kwa Elika. Richard, hivi una akili timamu kweli wewe? Turudi tena kule. Nahitaji kujaribu kwa mara nyingine. Ulinipeleka huko kwa girlfriend wako akanimwagia maji. Afu unaniambia nirudi tena? Mbona kama sikuelewi wewe? Richard anasema, kwani hili sio kosa lako? Linawezaje kuwa kosa langu wakati girlfriend wako ndio sio muelewa? Yaani wewe kama mwanamke eleweki, tafadhali usinihusishe kabisa. Mimi hayanihusu hayo. Richard ikabidi awe mpole. Elika, sikia, nampenda sana mwanamke, sitaki kumpoteza. Naomba msaada wako. Nahisi tutaweza kumshawishi kwa mara nyingine. Hivyo naomba ujaribu kunisaidia. Ah, Elika akaingiwa na huruma, akakubali. Basi sawa, twende. Sasa wamefika maeneo ya nyumbani kwa Stacy, wakiwa bado ndani ya gari, wanamuona Stacy kuna mchizi wana kiss. Richard amini macho yake ya kile kitu anachokiona. Mchizi ni anakula kumbato safi kabisa kutoka kwa Stacy. Yaani anamfungulia na mlango wa gari. Tuliza jazba, usipanic Richard. Richard ni haelewi, amepaniki sana. Elika anajaribu kumpoza kuwa atulize jazba. Asa Richard ni amepaniki balaa, mpaka anaendesha gari kwa spidi kali. Richard tafadhali, hivi kwa nini usipaki ile gari pembeni? Nahisi tutapata ajali. Mimi sijali wala nini kama tutapata ajali au vipi. Ni kwa nini uvunje moyo wangu namna hii? Nilimpenda sana huyu mwanamke. Hapo Elika ni anaogopa kinoma kutokana na spidi ya gari ambayo Richard amechomoka nayo. Punde si punde wakapata ajali kweli bana. Richard ni akaumia sana, kichwa kinavuja damu. Ila Elika hajaumia kivile, akamleta mshikaji hospitali. Dokta anasema anaendelea vizuri ila fahamu zake bado hajapata. Kwa hiyo tunaendelea kumweka kwenye uangalizi zaidi. Kwani ni nani yake? Mimi ni rafiki yake. Sasa Stacy akaja hospitalini huko alipolazwa Richard. Oh mpenzi, nimefurahi umekuja kunijulia hali. Stacy anasema, hivi Richard, hizi drama zote za nini? Mbona uache kunipigia simu lakini? Unanikera kwa kweli. Nimesha move on sasa na mtu bora. Richard anasema, unamaanisha nini kwani Stacy? Sikia, mimi na wewe tushamalizana na usiku wa leo nasafiri na mwanaume wangu tunakwenda Canada. Lakini huwezi kunifanyia hivi. Ninakupenda sana. Nimebadilisha maisha yako. Nimekununulia nyumba, nimekununulia gari na kazi pia nimekutafutia. Ni kweli na asante, najua umefanya mengi, lakini si ulilala na mimi? Kwa hiyo kulala na wewe ndio ulikuwa malipo? Ndiyo, nilikuwepo na wewe kifedha, ila kihisia sikuwa kwako kabisa. Nilikuwa na mtu mwingine, nampenda sana David, ila hakuwa na pesa. Ila kwa sasa nina pesa, ni muda wa kuzifuata hisia zangu. Na hata hivyo, hiyo harusi yenyewe sikupanga kuifanya, ni hivyo tu sababu imetokea tumeachana. Ani Stacy ni akamlipua Richard vibaya mno. Richard akabaki na majonzi pale hospitalini analia, yaani kama kidonda kimewekewa pilipili.